Itakuwa ni dharau kubwa kama kulitaja jina la Dvoice Jini bila kuweka the president of Singeli Music in Tanzania pale mbele. Itakuwa ni dharau kubwa kwa sababu ni moja kati ya msanii ambaye anaipeperusha flag ya Singeli Music, yani Swahili Experience ndani pamoja na nje ya nchi. As we know that kwamba ni siku chache zilizopita Dvoice Jini alikuwa na show yake China na Wachina walirushwa na waliruka. Sasa itakuwa ni vibaya sana au ni fedhea kubwa kama kutaja Dvoice Jini bila kuweka the president of Swahili Experience. And leo kwenye track analysis na mimi Mudrick, yani MDRICK, niko na Dvoice Jini na chupa chake kipya au track yake mpya ambao of course inafanya vizuri sana katika digital platforms, inafanya vizuri katika sehemu mbalimbali inayokwenda kwa jina la Chizi Wewe. First of all, kwenye nyimbo ya Chizi Wewe, General Music na Swahili Experience, kwa sababu ni imebeba ideas mbalimbali ambazo zinapatikana katika mazingira yetu sisi wa Swahili. So ni nyimbo ambayo mimi mwenyewe nikisikiliza, I feel vibe, I feel like oh my gosh, cause ni nyimbo ambayo inanigusa mimi mwenyewe nikiwa kama Mswahili. And kitu kingine ni idea ambayo imetumiwa na Dvoice katika hii nyimbo, yani ni idea fulani hivi ambayo, and I can say that kwamba ni idea ambayo tuna experience katika maisha yetu ya kawaida. Idea iliyotumika mule ni idea ya kushare. Kuna mahusiano yetu sisi sote naweza nikasema kwamba tuna share either kwa kimya kimya, kisirisiri au kwa kutangaza. Unaweza ukasema kwamba mimi ni naye wa peke yangu mimi mwenyewe, lakini kumbe yule ambaye umesema wa peke yako anaye mwingine naye anasema wa peke yake, cause anakuwepo ame hide, haja disclose hayo mahusiano yako kwamba mimi na. Kuna watu wengine wanafika mbali kabisa, anajikuta na date na mume wa mtu au ana date na mke wa mtu kwa sababu ya kudisclose. Kwa hiyo Dvoice Jini ameenda kuzungumzia yale mahusiano ambayo mtu anakuwepo anajua kwamba nina chasing na mtu wa mtu, lakini yeye mwenyewe anakuwepo ana ile appreciation, anakubali kwamba mimi na date na mtu wa mtu, lakini bado nampenda. Kwa mfano, kuna mstari wake ameimba, we baby wako wewe ndo baby wangu mimi, anachokupa wewe ndo anachonipa mimi, wewe akikupa pesa mimi ananipa chini, unalingia nini chizi? Yaani ukisikiliza hiyo mistari ni mistari ambayo inaeleza kwamba huyu binti au huyu mtu aliyechorwa katika huu mziki kwamba anajua kabisa mtu ambaye anayedate naye ni ana bebi wake, lakini mwisho wa siku anacheza mechi zake. Yani kila mtu anakuwepo anashinda mechi zake kwa sababu yeye anapata kila kitu anachokitaka, anapewa pesa. Amezungumzia mule masuala ya sasampa na nini na nini. Kwa hiyo mwisho wa siku ni vitu ambavyo tuna experience sisi kama Waswahili kwamba ni mambo fulani hivi ambayo yanatokea like serious. Najua tu wewe mtazamaji ni mtu kutoka Uswahilini, and by the way ukiwa umebahatika kutoka Ushuani, big shout out to you, lakini kwa wale ambao wametoka Uswahilini kama sisi, tuna experience hii kitu kwamba kuna watu wana date na wanaume za watu na wanakuja wanafokewa na wenyewe wanarudishia, na sometimes wengine wanakuwepo wanawazidi hadi nguvu ambao wenye waume zao au wenye wake zao kutokana na ule uswahili wenyewe. So kama wewe ni wakishua, tunakukaribisha sana Uswahilini uje uenjoy na sisi ili uweze kuelewa nyimbo mbalimbali ambazo zinazokuwa zinaimbwa na wasanii wetu, like ya nyimbo ya Dvoice, unakuwa una experience our Swahili experience. Kwa mfano mimi nikisikiliza nyimbo ya Dvoice kwamba hiyo yes, kuanzia mwanzo mpaka mwisho nakuwepo nina experience na ninafurahi kwa sababu ni kitu ambacho kinatukuta sisi katika maisha yetu ya kawaida. And this is Track Analysis na mimi Mudrick na MUDRICK, you can call me Safi Safi. By the way, usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata more notification. Pia usisahau kucomment, kulike, kushare na marafiki, kwa sababu Track Analysis inakuwepo inakuijia wewe katika hii YouTube channel yangu. So don't missing out. Bye bye.